Tuko na Ruto wengi mpaka hapa chini tuko na Ruto mmoja. Tuko na William Ruto mwenye ako huko Mombasa, kuna William Ruto mwenye ako State House, kuna Isaac Ruto ako huko Bomet. Sasa nataka kuuliza Mr. Sam, huyu Ruto mwenye mnasema tunasema must go, mumejua ni Ruto gani mwenye tunamaanisha? Sisi hatujasema ni Ruto huyu mwenye ako State House, hatujasema Isaac Ruto ama mwenye ako Mombasa. Tunasema Ruto must go. So kama wewe una interpret yako, hiyo ni yako, lakini sisi tunasema Ruto must go.
The same statement yenye ndugu yangu amesema. Aya, thank you very much. Oh, let me finalize. I think that's all. Let me finalize.
Order, order.
Being knowledgeable is very important. So, let me say something, and I finalize tuna hizo in relation to what you have asked and what Omosh amesema na hiyo ingine. Let me start na Omosh. 2023. Nasema I'm purely 2023. Omosh, uliona kwa macho yako tulikuwa maandamano. Na maandamano yetu ilikuwa na ajenda. Maandamano yetu, na nataka wenye walikuwa wanisikize vizuri. Tulikuwa tunaambia Ruto arudishe unga chini. Kwa wale walikuwa, wenye walikuwa kwa nyumba, sina
Bei ya unga, si niko nayo.
Rudisha bei ya unga chini. Wenye walikuwa kwa nyumba, wacha niwapigie story. Wenye walikuwa wanisikie. Ajenda ya pili. Ajenda ya pili.
Nimejua ajui yake.
Kulikuwa na shida na Ruto kwa mambo ya stima.
Ina record.
Because we were really concerned with manufacturing. Kwa sababu hii manufacturing ndio inapeleka levy za vitu juu. Wacha kuwa mjinga.
Order, order, order. Hey,
I think uliniuliza swali. I'm begging to respond na usikize, usiulize in future. Una communicate na huyo mtu wa kutoka wapi? Kitu ya tatu, apart from stima na unga, maandamano ya tatu, there was high cost of living. Fast forward 2024. Fast forward 2024. The 25th of June. Watu walitoka wakaenda maandamano, Bwana Speaker. Shida ilikuwa nini? First, there was taxation. There was the highest taxation that watu walitoka kuoppose. And people walikuwa na shida na financial bill 2024. Financial bill 2024. Bisomoso wewe ndio kuongeleza. Enda tu hao. Ruto with his wisdom, he suspended financial bill 2024. Akatumia hiyo 2023. Akihakikisha kwamba unga ya 300 yenye tulikuwa tunaandamania imerudi between 100 to 150. Sasa nyinyi bado mnataka bado niseme matakwa yako Ruto.
Unanunua unga pesa ngapi?
It is between 100 to 150. It depends on which nini. Unless when soko uende ya zile za 500. So Mr. Speaker, my point ni kwamba nikimaliza kabisa. Najua my mob psychologists are very annoyed with me. They are here. They are very annoyed. Wengine wanatupia watu mawe na miaka yao haifai kwamba ukiwa katikati ya watu unatupia watu mawe hivi alafu unajificha. That is unfortunate. But the mob psychologists, they survive on rumors and propaganda and these innuendos. But what I'm advising for those who can hear, because I know I'm very, very well aware that most of us ananisikia but haelewi, ni kwamba I will not even deny you your right to say whoever must go. But I will just jog your mind that compare your nation, your country, with the foreign countries that has done the same. And they are now suffering. Wewe, wacha jiulize kwanza kama natoka.
Mr. Speaker, jiulize. Vita imetoka Kenya, watu wanakuwa refugees. Wewe unaweza hata toroka hii Kenya? Oh, unaona wenye wako na pesa.
Wewe unaona tunafanya nini? Hiyo ni swali gani unauliza bwana? Na nyinyi ndio kwanza wewe ndio ulikuja hapa na historia ya incitement.
Wewe lazima uheshimu watu wewe kijana.
Nyinyi ndio mlikuja na historia, alafu unauliza swali unauliza.
Wewe lazima uheshimu watu.
Wewe acha unauliza swali gani na bunge inaendelea?
Unauliza swali gani hiyo? Imeisha.
Mr. Speaker.
Asante Bwana Spika. Kwa wale wenye wamekasirika kama watu wa songa songa, mnisamehe. Hiyo ilikuwa maoni yangu. Nyinyi pia mkuwe na yenu.
Break.
Asante sana.
Mr. Speaker, break kidogo lakini tutoke nje kama wale watokanga. Na hii bunge yetu na si tuko serious, bunge ya Jacaranda. Unaona bunge wetu wamekaa chini. Wanasikia bunge na wanakujaga kila siku. Mr. Speaker, kulingana venye umeongea, mimi almost one hour ni fan kubwa ya Kogalo.
Ya Norwich.
Na I think kusema tu kweli hizo vitu zilianza Jacaranda. Ndio zikaenda zikaenda zikafika hadi mahali zimefika. So Mr. Speaker, tunaomba tu, mimi hiyo ni tunaomba hivi. Juu tumejaribu kuongea hizo vitu kila mahali hadi kwa TikTok na
Ah, hiyo naweka kwa nguo. Hiyo ni ya nguo.
weka hapa juu.
Wewe, hiyo ni ya nguo.
Kwani wewe ni Mkisii?
Kwani Wakisii waliwafanyia nini?
Wewe huoni shati amevaa?
Omosh. Wakisii tuliwafanyia nini?
Oh. So tuko na unyi hapa nyi kuja. Tuko na unyi hapa na I think kila mtu anajua nyi ule mwenye anaitwa Raila Tibim Tibim.
Gombo tialala.
So kuna kitu tulianza pale TikTok. Oh, venye speaker amesema hiyo kitu si ndio tulianza hapa. Na maybe mwenye aliongea maybe aliongea kijokes. Lakini kuna wenye amefanya nini, amechukulia kitu hiyo personal. So tulikuwa tunaomba hivi. On Sunday ni derby. Gor Mahia versus AFC Leopards
AFC versus Gor Mahia.
versus, it's okay, tunajua.
Mashemeji versus mashemeji.
So tulikuwa tunaomba hivi, sisi kama watu wa Jacaranda.
Sisi ndio tuko home.
I think hapa kwa bunge si kuna watu wa FC na kuna watu wa Gor. Sasa tulikuwa tunaona hivi. O siku ya kesho ni Saturday. Sisi kama watu wa Jacaranda, wafuasi wa Gor na FC, tukate keki yetu hapa Jacaranda.
Na watu wa Chelsea.
Tuombane msamaha. Tuanze hapo kwa bunge yetu. Ndio ikifika on Sunday, I think kila mtu itakuwa ni sawa. So nitaomba tu ndugu yangu Nuru Okanga, oh, we ni fan wa FC, mimi ni fan wa Gor Mahia. Kesho tutafute keki tukate hapa, tuweke kama sherehe, na wao au wengine waone kitu tumefanya nini, tumefanya hapa.
Hiyo watakata tu alafu after 5 minutes.
Maybe kama Onyiti Bima anaweza ongezea kitu kidogo, pia ni mwana masa kama hii.
Kona huko.
Okay.
Huyu jamaa.
Haya, wanabunge hamjambo? Mko poa? Mko fiti? First of all, mi naomba tu nishukuru sababu ya hii opportunity, kwa sababu hii ndio mahali penye nimetamaniki sana kukuja, lakini kule mwanzoni huku ilikuwa hot, singeweza fika kwa sababu nilikuwa sitakwi, lakini saa hizi ninatakwa tu. So what Omosh is saying ni kitu tuliona ni vyema, sababu ukweli wa mambo ni kwamba the friendship ama undugu enye imekuwa kati yetu sisi na wakina Nuru Okanga, kila mtu anajua imekuwa ni mzuri, na si vizuri sana unapokuwa kwenye familia unaingia vita ya baba na Mama wewe ukiwa mtoto, si ndio? Kwa sababu hujua ameulizana nini kwa bedroom. So sisi kama watoto, sisi tumeamua sisi ni kitu kimoja. AFC na Gor Mahia ni kitu kimoja, na on Sunday tunaenda tukiwa kama one family. So Mosha alisema ya kwamba at least watu wakuja wakule kitu. Na unajua mimi penye wakina Mosha wamekuja juzi, mimi nilienda kitambo, kwa hivyo mimi najua kucontrol, si ndio? So ndo nikasema wacha nitakuja hapa na ile kidogo yenye iko tununue kama ni
Hapo sasa. Hiyo ya keki, hiyo ya keki.
yeah, tunaweza kula keki ama tunaweza chinja mbuzi ama ng'ombe
Hiyo mbuzi sasa.
Ng'ombe.
eh? Kwa sababu gani nasema hivyo, Omosh? Hatuwezi kushindwa kukula mbuzi tukiwa kwa opposition na pia tushindwe kukula hiyo hiyo mbuzi tukiwa kwa serikali. Kwa hivyo mimi naona keki ni kidogo, either ikuwe ng'ombe ama mbuzi, si ndio?
Ah, ng'ombe sasa, ng'ombe.
Eh? Na zaidi mimi naambia watu wa Jacaranda, nawaambia watu wa Jacaranda, watu wanawasikiliza sana huko nje, mnasikilizwa sana. So saa zile umepata opportunity kushika hii microphone, ujue kile kinatoka katika kinywa chako kinaweza jenga ama ibomoe, si ndio? Lakini nyinyi mmekuwa mkijenga. I'm so happy to meet my brother Nuru Okanga, ndugu yangu sana, na usiku wa manane na kina Mosh, kila kitu. Na leo lazima wewe utakula vizuri leo. Leo utakula vizuri. So mi sina mengi, sina mengi kabisa. Kwa wale ambao wanajua, mimi siku hizi najua wimbo moja tu peke yake, only one song, ni 10 bila
Hebu tuonyeshe bwana.
Sema tena. Ngumi bila break.
10 bila Alafu wacha niwaambie kitu, I'm not, sijui kama niko out of time, mtanisamehe.
Break.
Ongea masaa yote.
Saa zile umetunga wimbo, ujue hiyo wimbo itaimbwa na watu wengine, si ndio? Kuna wakati niliimba wimbo ya Kenya Dutoramo ni Raila Kautela, watu wengi waliimba, si ndio?
Telo.
Na pia wengine wakaimba tugokera tene, tugokera tene, si ndio?
Tuokera tene, tuokera, tuokera Ruto.
Hiyo wimbo sahi ni yetu, hiyo wimbo ni yetu, na tunaimba hiyo wimbo usiku na mchana, usiku wa manane.
Mchana.
Nashukuru, may God bless you.
Siku ya manane. We hajamaliza bwana.
Haya, haya, tuko sawa. Nasema kenye Onyitibim na Omosh one hour in a conjunction to speaker amesema mambo ya tribalism ya ina preach hapa ya Wajaluo na Waluhya imeisha. Siko sawa? Siko sawa? Nuru Okanga, karibu. Wewe ndio Mluhya, tunaanza na wewe hapa, karibu.
Nuru imeisha ama haijaisha?
Asante sana Mr. Onyi.
Naam.
Naona umetunga nyimbo ingine hapo mpaka naangalianga nacheka. Lakini kila mtu ako kwa harakati ya kutafuta. Tafadhali mnisikilize hapo.
Ng'ombe gani bwana?
Asante sana Onyi kwa kazi mzuri. Asante sana Omosh, Spika, ndugu yangu ambaye simfahamu jina mzuri sana, usiku wa manane. Raymond King, thank you very much for reminding me. Mr. Speaker, nimesikia lawama wamesema ya kwamba mambo ya ukabila Jacaranda ndio ilianza. Na lawama yote imekuja kwa Nuru Okanga. Mr. Speaker, sorry for saying this. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga pia mimi ni mwanadamu na mwanadamu kuwa na hasira. Mimi wakati niliona kama wamepiga ambaye ni baba yangu amenisaidia kule nyumbani, niliumia ndani ya roho yangu, na ile kitu ilifanya nikaumia, alikuwa anafurugwa akiambiwa heshimu baba, kuonyesha hizo ni vita ya pande ile na huku. Mr. Speaker, nilitoka huko kama nimechemuka na nikatoa maneno mbaya, na pia the same time Nilikuwa hapa jana nikasema kwamba sisi Wajaluo na Waluhya hatujaipigana tangu Kenya iundwe. Ile mipaka yetu inakuanga na amani. Wajaluo wanaingia Western wanachukua wasichana wetu, sisi tunaingia Nyanza tunachukua, wanaleta ng'ombe kule, tunaleta ng'ombe huku. Sisi ni mashemeji. Hata Mheshimiwa Raila Odinga ametoa Kakamega na tunamheshimu kama shemeji yetu. So venye tuka hapa Mr. Speaker, pia tukipunguza pressure ya hapa, pia mwende mwambie Calvin Okoth Gaucho pale Jeevanjee. Jana niliona akisema ya kwamba ati Salasya akikuja kuona mpira na furugu ianze, watahakikisha wamefika kwa gari ya Salasya na hata rudi.
Kidogo kidogo tu.
Mwambie Jeevanjee, mwende mwambie pale Gaucho awache kueneza siasa ya ukabila. Sisi kama Kenya tunapendana, kutoka Mount Kenya mpaka Mombasa mpaka Turkana, Isiolo, Kajiado, kila mahali tuweke amani, tuhubiri amani, kwa sababu tunapoeneza siasa ya chuki kwa social media inaleta kitu mbaya. So mimi kama Nuru Okanga ninaomba msamaha kama niliongea mbaya, na pia ningependa pia Millie Odhiambo yeye pia venye alitweet aende withdraw hiyo statement kama kiongozi, kwa sababu yeye kama kiongozi mkubwa, yeye ndiye alianza hiyo mambo ya ukabila. So pia naomba Millie Odhiambo, sisi Wajaluo na Waluhya tumekuwa kitu moja. Kesho tutakuwa hapa na on Sunday tutatoka hapa si Wajaluo na Waluhya tukiimba nyimbo moja. Tukifika pale penye mpira iko, kila mtu atakaa space yake. FC wakae huko, Kogalo tukae huko. Tukiwapiga mkubali, mkitupiga tukikubali, tubadilishane, mtupee samaki tuwapee kuku. So Mr. Speaker, mimi sina mengi. Kama nilikosea Kenya mzima, nika hapa kwa kusema pole sana kwa mandugu zetu wa Nyanza kama niliwaongelesha mbaya, na pia Calvin Okoth Gaucho uombe msamaha, waje kuona wewe ndio mwanaume peke yako, waje kutupandisha, kwa sababu Mr.
Aombe msamaha.
Speaker, hii maneno Mr. Onyi tulikuwa tumemaliza hata jana, tulikuwa hapa na Speaker tukisema mambo ya Salasya tusijadili kwa hii bunge, ishafanyika tuweke ama. Lakini ndugu yako Calvin Gaucho huyo ndio jana nimemuona leo akisimama pale Jeevanjee kuweka siasa ya porojo na siasa ya ukabila. Mumwambie serikali inaweza kukutumia na dakika ya mwisho uangamie. Thank you very much watu wangu wa Nyanza, mimi nawapenda venye mmenipenda hivyo, venye nimekufa na baba, hata nikikufa na mwingine next mnipende tu hivyo, msinichukie.
Usiku wa manane kuna jambo.
Asante sana leo.
Weka kwa shati hiyo. Jamani, these people. Nataka kuweka kwa shingo. Ni kwa shati.
Asante sana. Hii ndio upendo tunahitaji. Kwa majina ni usiku wa manane, sija introduce myself lakini asha introduce. Hii ndio upendo tulikuwa tunahitaji. Manake tulikuwa tunaungana tangu na baba akaunganisha ili tusipigane. Ili tusipigane mambo mingi. Hata ukiomba mtu chumvi jirani yako, akiwa bibi yako akiwa Mjaluo, akienda kuomba Mluhya chumvi, anakuwa wakwende huko unini. Mr. Speaker, leo hii niko na furaha sana. Nimeona mawakili Machebukati wengine wameanza kwenda kuapply. Kuapply.
Ongea bwana.
Wale wameenda kuapply. Wameapply.
Shukuru Onyi, tutaenda hapo. Utakuwa hapo utapata time ya kuongea. Shukuru Onyi.
Hiyo ni IEBC.
Yeah, shukuru Onyi.
Mambo ya IEBC. Na Onyi venye umekuja hapa kama mgeni wetu. Zile enzi nilikuwa naimba.
Sawa sawa.
Ona, ngoja.
Nitakupea time. Onyi.
Wale wa IEBC.
Hivi sitakuja kusema baadaye.
Wale wa IEBC. Nimeona hao. Wameona hao.
Chebukati hapo ndani.
Chebukati alikufa. Ah, Chebukati alikufa.
Kuna machebukati hapo ndani.
Sawa sawa, utaongea baadaye.
Wamesha apply.
Sawa sawa. Mheshimiwa,
Manane sasa umpe 100. Anakusave my
tumeshukuru Bwana Onyi.
Yes, sir.
Tumesema ni asante na Omosh na Nuru wamesema wataleta keki na mumesikia ya kwamba mwenzetu Onyia kuna kitu amesema ataleta. Amesema ng'ombe.
Kolabo na Ndikili bwana.
Ile amesema ile itapatikana ndiye atafanya nini? Ataleta. So tumesema ni asante. Karibu. Si kesho tutakuwa pamoja. Yes, karibu.
Mr. Speaker, kabla tuende game ya Saturday ile ni mpira, game ya Sunday ile ni mpira, sio siasa.
Yes.
Mimi nimeongea kwa
Kama wewe ni mtu wa siasa, itisha rally yako weka, lakini Nyayo on Sunday hakuna siasa, ni tunaenda kuwatch game.
Mimi nimeongea hapa.
Hizo ni vitu mbili tofauti, rally na mpira. So on Sunday,
Rooney ameenda trial, Sayuko.
on Sunday,
Tunawapiga bila Rooney.
On Sunday
Tunataka amani.
hakuna siasa, ni ball.
Sawa sawa.
Na wewe ukikuja, wewe ni mwanasiasa, mwanasiasa kuja kama mwana ball, usikuje kama mwanasiasa.
Tutawapiga kwa
So Omosh, oh. Kuna mtu, watu watatu, kuna watu wanasema kuna swali kwa mgeni.
Okay.
Yes.
Okay, niko na message kwa
Uko sawa? Ongea baba, ongea, uko sawa?
Ya kwamba yeye music zake zimeenda mbali na kuna ndugu yetu hapa kwa bunge ndiye anachipuka.
Hakuna mtu ajue nyinyi.
Naomba kama unaweza mchukua mpige kolabo na yeye. Ndikili. Anaitwa Ndikili. Fundi wa jeneza, si ndio?
Ako hapa sasa hivi.
Hayuko sahi lakini ni mwanabunge.
Kesho atakuwa. Kesho atakuwa.
Si ni sawa? Hiyo ndio message nilikuwa
Hiyo ni swali, hiyo ni message. Ni just a request. Kuna mtu mwingine ako na swali? Sawa.
So wewe kama unajuaga kuimba, kuja studio. The only thing wewe unafaa kusimamia ni moja, fare ya kukuja na ya kurudi. Sawa sawa. May God bless you.
Nikimaliza nasema hivi, tulikuambia hivi, Lopez hii ya Ruto tano rudi 10 flat. Tumeona jeshi ya Ruto sasa tunaenda kuchinja ng'ombe. Fuata Raimi King, fuata Nyitibi, fuata Speaker, 10 years flat. Thank you very much.
Sasa tunaenda kwa siasa direct sasa. Siasa direct. Wewe fuata huko peke.
Na nyinyi mtuletee msaada.
Songa nyuma.
Wacha waende wapate msanii, sisi tuongee siasa.
Nani anaongea?
Na sio ni mimi, ni huyu alafu mimi. Mada ni IEBC. Na huyo ya Wairimu.
Mada ni mingi sana.
Haya.
Ah,
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Mr. Speaker, mimi nikiongea kitu ya kwanza tunaanza na hii maisha ya Ruto. Watu wanasema nini? Ruto must go. Hatujakataa. Watu wanaumia Kenya, maisha iko juu. Ule ambaye anaishi na bibi yake na watoto wake kwa nyumba, analipa rent kivyake, ndiye anajua maisha ya Kenya imefika wapi. Ule ambaye anaguzwa analipa school fee, anaweza toka aenda ununue unga akuje nao kwa nyumba yake, anajua penye uchumi ya Kenya imefika. Hawezi tamani hata Ruto amalize hii miaka 5.
Mimi sijalipa rent.
Lakini ule ambaye analishwa, yeye anaamka anapata kama chakula imeiva kwa nyumba ya mama yake. Akiamka asubuhi anakula chakula iko kwa kamba inaenda hivi, anasema Ruto ni mzuri. Ruto akikuja mahali anamchekesha kidogo, yeye kazi yake fanya nini? Ruto ni mzuri. Hiyo naye nimesema, hata mimi nasema Ruto afai hata kumaliza nini hii miaka 5, lakini tujiulize, Ruto akitolewa nani anafaa kuwa hapa?
Raila atakuwa hapo.
Hata wewe.
Wewe jiulize hiyo kitu. Ruto naye ni mbaya na ashauza airport. Ameuza kila kitu Kenya. Alafu namwambia aende na deni yetu. Ruto kae hapo amalize.
Ah.
Hiyo deni yako utafanya nini? Ashauza airport, ule mwenye ataingia ata control Kenya na nini?
Hata Kibaki aliacha deni.
Jiulize hiyo kitu. Jiulize hiyo kitu. Hii miaka 5 na amalize ndio 2027, hata kama anaenda, tuweke mtu mwenye anafaa. Lakini hii deni yetu haendi nayo airport. Mtu sasa auza airport na mwewe aende na pesa ya airport. Hajamaliza tu hajafika 2027. Hiyo pesa anapeleka wapi? Sasa hii msichana wa Ruto anaendesha gari. Hata MP wa Embakasi East hapa, Babu Owino hajainunua.
Na huyo
Msichana wake, huyo ni msichana wake.
Ya pesa ngapi?
Gari mwenyewe nasikia anapumua hivi, msichana anatembea na gari anapumua.
Gari ya 2 billion, 2 billion.
2 billion.
Gari 2 billion.
Hata Babu Owino sasa anaenda kumaliza miaka yake 10 kwa MP. Hajai save hiyo 2 billion.
2 billion. Gari ya
Msichana wa Ruto anaendesha gari ya 2 billion.
Hata gari yake Raila, ile ya Raila
Hata ya Raila sijui kama inafika hapo.
hata ya Raila ifiki.
ifikie hiyo.
So hata kama ni wizi ya Kenya, mbona uwe wa Kenya?
Ati ukitaka maji unakunywa kwa kitu.
Mbona uwe wa Kenya?
Tena maji moto na baridi.
Maji moto, maji baridi.
Mr. Speaker, tukienda kwa hii kitu ya IEBC, niliwaambia na tena nitarudi kuwaambia. Mtu akitafuta kazi ya IEBC wachana na yeye.
At the own risk.
Wewe unashindana na maiti mwenye amejua after 2 years anaenda.
Amepiga hesabu ya minus kwa maisha yake.
Alafu mtu pia anasema ati nani asipate hii kazi ya IEBC, huyu ndiye apate kazi ya IEBC. Kazi ya IEBC ukifanya haki venye nafaa kwa Wakenya utaishi. Lakini hii yenye unachukuliwa unawekwa kando na pesa gunia na bunduki ende useme. Jua wanaendanga miaka ngapi? Miaka 2 mtu na nani alienda. Miaka 2 Chebukati akaenda. Wewe pia jua tu 2027 kazi yako imeenda. So wache kushindana kuongea na maiti, we usipate we upate. Kwani ni baba yako anaenda kufa na kufa kwa yao. Juu kazi ya IEBC nayo wakina Ruto pia hawezi pea mwenye hata mtangaza. Unajua Ruto pia ni mjanja.
Hawezi pata relative yake.
Ruto apee mtu mwenye anajua tu vizuri huyu hawezi nitangaza 2027. Juu kazi ya IEBC haichaguliwi ati watu wamekaa tu chini watu wanavote. Ni kama hii president ya Kenya. Jua hii Kenya wewe unaenda kupiga kura lakini mwenye anaenda kutangazwa si hata watu wa Kenya wanakaa chini, kuna watu wanakaa chini wanaona. Wewe ukiona Ruto na uone Raila, unaona nani? Sasa nasema tu huyu Raila wetu tutamuitanga tu anakaa chini tuongee, tupe Ruto kazi. Sasa hii mnapiga kura. Ruto anafanya kazi. Wamama wanakufa, hakuna dawa sawapi? Hospitali. Hata watu wa ARVs. Ukiona wamama wanalia kwa TV, baba ongea na Raila alete dawa.
Baba ongea na Raila. Baba ongea na Raila.
Ongea na Ruto.
Hiyo ni uchungu inafanya bwana.
So kuna watoto wetu wengine
ARV ni nini?
dawa ya ukimwi.
Oh, uko nayo?
We, ukiona TV unaona wamama wetu wanalia, na kuna watoto wetu, acha niwaambie, hii HIV wakati iliingia hii Kenya, watu wa 2000 wengi walizaliwa na hii kitu, si kwa ubaya. Juu hiyo wakati hakukuwa na nini? Hakukuwa na dawa.
Si hata wewe ni wa 2000.
Ni ukweli.
Watu wa 2000 wamama wetu wengi hao watoto wamezaliwa na nini? Na hii ugonjwa.
Sasa wewe.
Kuanzia hapo 98 ikikuja.
Wewe ni wa 90.
Mimi 93.
Hapana, umeiba miaka.
So, Mr. President,
Wewe ni wa 99.
tafadhali nikimaliza, make sure hospitali iko na dawa.
Si uende naongea.
Make sure wamama wetu wenye walaumia
Eh, alafu
Haina shida.
wanaenda kuzaa, tafadhali teremsha venye uteremsha nini bei ya ID.
Ama security.
Juu kwa sasa hii uchumi ya Kenya venye imepanda, Wakenya wanaumia, Wakenya wanafinywa, na kitu uchungu zaidi, watu wanang'ang'ania Kenya ilifanyika hii, watu wa Western na watu wa Nyanza na watu wetu wa polisi wetu, unajua saa hizi wanauliwa.
Songa.
Kuna polisi wa Kenya mmoja aliuliwa Haiti.
wapi?
Haiti.
Si waliuzwa, hao waliuzwa.
Polisi wa Kenya anauliwa Haiti.
Hao waliuzwa.
Na hapa Kenya mwenyewe bandits zimewashinda kumaliza hapa. How comes polisi wa Kenya anapelekwa Haiti na kwao bandits wenyewe wanauliwa kama ng'ombe? Polisi wa Kenya saa hizi alikuwa anapigwa tu kofi pa pa pa, kofi tatu polisi amekufa. What are training gani? Si niliona polisi wetu wa Kenya ule waitwa nini wamesimama hivi. Ni kofi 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 na kanyagwa kidogo ashaenda. Training ya Kenya ya polisi pia inakuwa strong.
Training ni ya TikTok hapa Kenya ya polisi.
6 months polisi asha graduate, asha pass out.
Ati yako na TikTok tap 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 tap.
Polisi wa Kenya sasa wakwenda wana train 2 years. Juu huwezi enda kupigana na mwenye amezaliwa kinibeba bunduki Mtu amezaliwa anatembea na bunduki.
Tuwapate TikTok.
Kuanzia 2 years anaenda shule class 1 na bunduki. Wewe unamaliza form 4 unapelekwa 6 months unaenda kupigana mwenye analala kwa bunduki kando yake.
Kwanza unaongana ndio unapata.
So it's very painful. Mapolisi wa Kenya wawekwe training 2 years.
Wacha 2 years, 4 years. Ikuwe kama form 4.
Kwani ni university wewe?
Ikuwe kama form 4 kusoma.
So hata kama inawezekana ikuwe. Juu wewe huwezi zaliwa utembee na bunduki alafu uende kupigana na mwenye wewe 6 months. Mapolisi wa Kenya by the way kuwe kama form 1 to form 4. Form 1 bado upewi training ya kukimbia, unakimbia mbio ya form 1. Form 2. Hiyo form 2, form 1 bado unakimbia na game skill.
Form 2 ni kumeasurement ruler.
Form 2 Wewe kazi yako hata kama ni kutembea kama chura, unatembea kama chura 1 year.
Ni ruler.
Training ya polisi haiko inafaa ikaziwe hii Kenya.
Hapo
Kufika hapo form 3 sasa ndio unapata kama unaye ile pipe.
ndio maumano. Unaenda na tumbo sasa.
Ile tumbo. Kuroll kwa unaweka pipe refu.
Mwaka mzima.
1 year. Ukitoka kwa pipe hapa shingo kichwa itoke huko Kayole. Kale Johnson. Ndio form 4 uende training ya bunduki. Uwezi kuwa unauliwa kama ng'ombe tumeenda training ya 6 months, alafu unapelekwa Haiti. Ukipigwa kofi mbili tatu unakanyagwa ushakufa. President wetu William Samoei Ruto, police train 4 years, KDF 8 years.
Hapo piga makofi wewe.
At least. Juu Wakenya wetu hawezi kuwa tukiona hivyo. Kwa hivyo Mr. Okanga, asante kwa wakati yenu. God bless you all.
Asante sana, mimi nitashikilia hapo kwa polisi. Polisi wetu kazi yao tumeona. Na kila time wamefanya gift zimepotea TikTok. Saa hii ukienda TikTok polisi wote wako huko tap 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 tap. Tumeamua sisi kama makomedian wa Jacaranda, wanasiasa wa Jacaranda, sisi kama activist wa Jacaranda tumeamua tukipata polisi TikTok tunaripoti akaunti yako.
Inaenda.
Akaunti yako inaenda.
Lazima.
Tunataka mkuwe busy na kazi. Na tunataka tuweke sheria ya kwamba polisi wa train 4 years.
Maliza songa ongea. Okanga wewe ongea. Ongea.
Tunataka polisi wa Kenya 4 years training.
Kweli, yes.
Wanajeshi 9 years.
Hiyo sasa ndio
Kwa sababu mwanajeshi ndio mtu very important kwa nchi.
Kwa hii Kenya.
Wameenda hapa Haiti. Ati yule mtu ana venye nani amesema pale, kijana wa Haiti anazaliwa na bunduki iko kando yake.
Kuanzia class 1.
Kuanzia class 1 ako na 24 years ametembea na bunduki na anajua kulenga.
Yes.
Polisi wa Kenya hawajui kulenga.
6 months.
Sharpshooter hawana. Anapigwa kofi moja na kanyago atabekwa.
Warudishwe training.
Mrudishwe kwa kambi.
Polisi warudishwe training.
Na muache kuchukua watoto wa wadosi.
Wewe relax. Yes, endelea.
Muache
Wewe endelea.
Muache kuchukua
Relax. Hii ni kitu important tunasema.
Muache kuchukua watoto wa wadosi mkipeleka kazi.
Nuru.
Haya, songeni nyuma kidogo.
Oya, kila mtu arudi nyuma.
Kila mtu asonge nyuma. Nuru ongoje usiongee.
Ni ng'ombe, lakini kulingana na vile nimeona ni mang'ombe. Ni mang'ombe. Kwa hivyo mimi pia niko na marafiki, nitaenda kuongelesha marafiki, na in case kesho nikikuja na rafiki mkaribishe tu, si ndio? Leo nayo nimekuja peke yangu, nilikuwa nafanya testing na nimegundua kumbe Jacaranda is a very peaceful place. So kesho tutakuja hapa tukule kama mashemeji, pia kama mko na madem mtuletee, sisi pia tutaletea madem. Ndio unajua mimi nakuwa na madem. So guys, mimi sina mengi, Mr. Speaker, but zaidi I can just repeat. Hii narudia tu tena. Nilishasema. Jacaranda mnasikika sana huko nje. Tafadhali, nchi yetu hii tuko na Kenya moja tu. Hatuna Kenya ingine spare yenye hii kiumana tutakimbia tufanye nini? Tuende. Kwa hivyo bunge la Jacaranda kindly mtusaidie tu kujenga, si ndio? Lakini pia ukweli wa mambo ni kwamba Si kuzuri, life ni hard mazee. Hiyo naye ni ukweli.
Watu wanajistrain.
Watu wanaumia, ni ukweli watu wanaumia.
Wanajistrain. Na ni ukweli wanajistrain ili ndio wapate.
Lakini sawa. So guys, tuzidi kuombea nchi yetu, tuombee baba, tuombee rais, tuombee, sijui saa hiyo opposition ni nani sijui, lakini pia huyo Okanga, wewe ndio opposition saa hii. Unapinga baba?
Alipinga.
Haya, sawa. So guys, tukutane kesho, mtaniambia ni saa ngapi. Mnataka tukutane hapa saa ngapi? Nimeambiwa na hii ng'ombe
Saa 8 itachinjiwa tu hapa saa 8.
na tuchome hapa.
Saa 8.
Hiyo tutapanga.
Au mtapanga na ofisi.
Kwanza ule ako njaa, ule unaona
Sawa sawa. May God bless you. Mimi nawapenda na pia naomba niwa prepare ya kwamba mwezi wa
Oi, Omosh.
5 niko na launching ya nyimbo zangu mbili. Sio uchawi, ni maombi na 10 bila break. So nilikuwa na sehemu mbili proposals, Jacaranda Grounds na Dandora Stadium. Lakini vile naona Jacaranda, naona tu nilete hao wadosi hapa. Naona lete wadosi hapa. May God bless you guys.
Amen. Kidogo. Asante sana Mr. Speaker.
Kama utaongea.
Oh, mimi namaliza. Swali.
Swali.
Asante sana.
Constant. Akona constant.
Sawa, asante sana Mr. Speaker.
Huyu anafanya vote of thanks John. Nakupea time unanyamaza.
Mr. Speaker, Onyiti Bim rafiki yetu, hata kwanza ni rafiki yangu. Ngoma zake zilianza kutrend 2007.
2017
Si hata leo ama siku gani.
mpaka 2017
So ni ule mwimbaji ambaye kila Mkenya wa Mjaluo pole anamtambua hii Kenya yetu.
nilikuwa naunganishwa kwa kila mara.
So nimeshukuru venye umechukua wakati yako umefika Jacaranda, na kwa heshima yako umefika Jacaranda, tunasema asante. Lakini mi nakwambia kama rafiki yangu, hii Jacaranda ni mzuri, tena watu ni wazuri. Lakini mistake moja usijaribu kufanya, usipromise hiyo kitu na utaleta. Hiyo watakwambia usikanyage. So kama itakuwa tu ile kuku, leta tu upea Mr. Speaker, Mr. Speaker tuonyeshe ni kuku.
Ni kuku.
Hiyo tu ndio nakwambia. Asante.
Sawa.
Asante. Watu wa siasa mnaweza endelea.
Kidogo mimi natoka na nataka kidogo
Wewe.
kidogo tu. Mimi nataka kusema hivi kwa mambo ya
Rais wa Jamhuri ya Kenya ni rais mtakatifu ambaye aliapishwa William Samoei Ruto. Mtu mwingine anasema ati tupige kura, ye mwenyewe anataka tupige kura nani? Kimaisha siku zijazo nani? Hata kupee nani? Kiyeye palipopote yako, hata kwa nyumba yake tupee nani? Hata watoto wetu mavijana nani, majukuu wetu siku zijazo tupee nani? Tumepeana makura tukanyanyazwa, tunapigwa matiaga tukanyanyazwa. Raundi Kenya imechanuka, Kenya imechanuka kabisa, na watu wamechanuka. Sahii Kenya hata hakuna kupiga kura. Unapiga kura ya nini? Unapiga kura ya nini? Kwani kuna kupiga kura? Yaani upiga kura basi. Na kile kitu ishatangazwa. Kwani wewe ni nani? Ishatangazwa. Imeshatangazwa. Nimeona brother Chebukati. Brother Chebukati amekuja kuchungulia. Amekuja kuchungulia. Siku nani? Brother Chebukati amekuja tena kuchungulia ili apewe. Leo niko na furaha mpaka naongea ni kama ashatangaza kura na bado hajaapishwa. Brother ule Nyachae ameshakuja na bado hajaapishwa. Enda hapo at your own risk. Wote enda hapo at your own risk. Ukitangaza ile kitu watu wa Kenya wapendi, in future time, mimi kama usiku wa manane, sahii Wakenya wako vita, ni leo tu tutaangalia, mtakuwa mnatembea na masuti, lakini jeneza tu ni sawa.
Jeneza itakuwa inaelekea huko. Juu tutaki maneno mingi. Juu wa Kenya ilishaunganishwa, ikaunganishwa kila pembeni zote. Sasa hii kutaka ati mtu tutangazie mtu. Wewe unaenda kutangaza nani? Ati unaenda kuapply. Unaenda kutangaza nani? Na mtu ameshakaa hapo na wameshacheza game yao. Sasa unatangaza nani? Wewe ni nani unatangaza mtu? Utapigwa pira yako na dini hapo.
Piga picha.
About chama ya PPK ile inakuja ya Ndindi Nyoro na Babu Owino. Mi nasema hivi, it is high time Kenya, we are in democracy. Kila mtu uko na right ya kufanya vile unataka, na nataka kumwambia Wakenya hivi, it is high time. Saa hii angalia nyumba yako, uangalia maisha unapitia, na uangalia marelative wako, na uangalia mabesti wako. Ukiona wewe unapitia maisha mazuri, pigie Ruto kura kama 2027. Ukiona we kuna vile unafinyika, angalia kura yako, uangalia constituency yako, ward yako, location, wacha vile inatakikana. Lakini ukipiga kura juu wengine wanapiga kura, ndugu yangu, utakuja kulia kuliko vile unalia saa hii. Mimi nataka kumwambia wa vijana hivi, wa vijana, chukueni kura. Kama masaa itafika wakishaleta hii IEBC, chukueni ID, enu chukue kura, na tuache ukabila. Ukabila ndio imefanya watu sahii wanateseka. Ukabila itafanya ukosane na best yako. Ukabila utafanya ukosane na community yako. Ukabila utafanya ukosane na Wakenya. Na wewe ni kijana mdogo. Mimi napendaga kupea watu example. Vile tuko hapa, unaona vile tumesimama hapa. Hakuna mtu ako na 40 years hapa. Hao watu most of them wako na 28 mpaka 35 hapa. Hakuna mtu ako na mjukuu hapa vile tuko tumesimama hapa. Hakuna mtu guka. Kama yeye ni guka na yeye pia ni well and good. Alioa in time, akabarikiwa na watoto, akapewa wajukuu. Na vile wanaongea hapa, hao watu wana kazi. Hatuna kazi.
Hatuna kazi.
Na kama bado watapiga kura, watapigia Ruto tena. Ndugu yangu, utasimama hapa, mtoto yako pia amesimama hapa. Unataka kazi, mtoto pia anataka kazi. Sasa nani atasaidia mwenzake? Ndiye nasema hivi, wale wako mbele walipiga kura, walikuwa najua wananyanyasa wa Kenya, walikuwa wanatunyanyasa. Sasa hii ni time yetu ya kuchange Kenya. Jua hivi, ukisoma history ya South Africa, Nelson Mandela kama ameshawekwa ndani Ruben, akina Steve Biko, akina Oliver Tambo, Sarafina ndio waliona enough is enough, wacha niwapigane apartheid in South Africa. Ndio tunasema leo hii hao watu wametumislead. Hao watu wako mbele wametumislead kabisa. Wanakula, sisi tunanusa. Wanakula, tunanusa. Wewe unakula wapi? Wewe hiyo mboga yako ndio unakula kwa nyumba yako. Omba Mungu akujalie ufike 2027. 2027 ukifika hapo, fanya vile unajua. Na ukijua unataka kurevenge ndugu yangu, revenge mtu, angalia mfuko yako. Wewe account yako kuna pesa ngapi? For example, si kwa ubaya, saa hii mheshimiwa kutoka Dagoretti alipoteza mtoto yake Binti Salachi. Nikuulize swali, umeshaona mahali Binti Salachi amecreate WhatsApp group? Nani yako namba yake? Umeona mahali amecreate WhatsApp group?
Hakuna.
Watu wamsanyie mbao mbao, watu wamsanyie hamsini hamsini.
Hakuna.
Mimi saa hii nikilala watu bado watapiga ngoma hapa, watasanya hamsini hamsini, alafu mimi nipelekwe nyumbani after 3 weeks. Jua tuna. Na kama unataka tu proceed na hii maisha mpaka 2028, mandugu zanguni, baba, hata hiyo ng'ombe unapaka saa hii hautapaka. Ulipaka ng'ombe ukienda shule, tena leo hii upake ng'ombe. We hii mafuta ya Nivea unasikia tu kwa ndoto, kama kuku unasikia maji. Unataka kupaka mafuta ya Nivea siku gani? Unataka kupiga marashi ya Nivea siku gani? We ukienda kupata na mkubwa umeparara. Wewe unataka tu kwende kwa kinyozi ya 10 bob. 10 bob siku hizi fanyi kazi. Unataka kwende kwa kinyozi ya mbao siku gani? Utaki kunyoa Jordan usiku sasa amenyoa.
Utaki kunyoa tao. Usikie watu wananyolewa tu.
Mimi ndio nalinganisha yangu.
Kidogo. Hiyo ni example. Mimi nikimalizia juu watu ni wengi mandugu zangu.
Kwani mimi ni example?
Kidogo kidogo, I'm sorry, I'm sorry. Mimi nikimalizia usiri kidogo kidogo, I'm sorry.
Kwani mimi ni example?
Nasema hivi. Mandugu zanguni. Mimi nasema na vile nitasimama tu hapo. Hakuna siku nitasimama mbele yenu hapa na niseme 10 kuruti 10 bila break. Mimi najua vile mahali naumia. Na we mwenyewe kuna masaa utatamani mtu akuje mbele yako aseme ubaya Ruto na utapata. Kuna masaa utatamani au media wakwe hapa ujue na utapata. Hiyo ndiye kama Mosi namalizia. Hiyo ndiye kama kila mtu hata kama mwizi anataka kukufa, ameshagonjeka sana, anamwambia hata kama akona bibi, mama nani, ende uniitie pastor. Sababu gani? Hakuna mtu anataki kuona ufalme mbinguni. Na wewe kama bado utakwama na Ruto, mimi na wa vijana wewe, wa vijana TV, wa vijana ria, najua watu wako njaa iko mingi, hata kupiga kelele hawezi piga kelele, lakini hiyo njaa yako peleka kwa kura, peleka Ruto nyumbani. Usichukue kura upee mtu juu ametupea kazi. Hakuna kazi. Akina Mbadi wamepewa kazi, hakuna kitu wanatufanyia. They must go home coming 2027. Asante.
Asante sana.
Mheshimiwa Ruto, tunakuheshimu sana, na leo naleta maombi ya wagonjwa, naleta maombi ya madaktari, naleta maombi ya wale watoto ambao wanafunzi ambao wanasomea udaktari, wanalalamika kesi yao ya internship haijawahi tatuliwa. Nurses wako kwenye street, hawajapata matakwa yao, hawajapata mishahara zao. Wagonjwa ndio hao wanateseka, SHA haifanyi kazi. Tafadhali Mheshimiwa Rais, tunakuomba siku moja, chukua siku moja ukaweze kutembea pale Kenyatta hospitali, ukaone vile watu wanateseka, watu wanaumia, watu wanaumia. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, itakuwaje wanasiasa wakipata shida, wakiwa wagonjwa wanaenda South Africa, wakiwa wagonjwa wanaenda India kutibiwa, na watu wetu wanakufa hapa Kenyatta? Itakuwaje Mr. Rais? Tunakuheshimu, chukua siku moja, tembea pale Kenyatta. Itakuwaje na gamble na hii Ministry of ya Health, unaweka Jendwale kuweka pale akatatue shida za matibabu pale, itakuwaje? Hata faili yenyewe ya environment hajamaliza kusoma. Sasa anapewa Ministry of Health. Watu wanateseka. Daktari mwenyewe anasema akipata shida mtoto wake akiwa mgonjwa hawezi tibiwa kwa sababu anaona hata hiyo SHA haimkavi. Watu ndio mtu akirejista SHA watoto hawafai, wanasema watoto hawafai kupita watoto wanne. Itakuwaje? Hawa wananchi wanataka, wanaomba ushuru wao ukaweze kufanya kazi. Asante sana Mr. President, tunakuheshimu na ukatende hayo.
Kweli. Hajapigana hata 2 hours. Na yeye ndiye ametegemewa, nchi imemtegemea, imemtuma.
Anashikwa tu hivi kama
Sasa the president of Kenya William Samoei Ruto alichukua watu wa traffic akapeleka kule Haiti.
warudishwe Kenya.
Traffic hawatrain vita. Traffic ni kusimamisha gari kwa barabara kuchukua pesa. Tafadhali watu wa Haiti mlakemeliwa na president wetu.
Kweli.
Mkatae wale watu warudi, tuwaletee sasa machinery waka hapa Kenya, wanajeshi kutoka hapa Jacaranda, kutoka hapa Soweto, kutoka Kibera, kutoka Kariobangi, Dandora, Riverbank. Masenari wale wakikuangalia hivi unakimbia. Macho tu peke yake tu unaenda mbio. Hata nani ako pale sitataja jina. Akiangalia tu hivi wakina usiku wa manane, kichwa tu hivi unaenda mbio.
Atingize kichwa huku.
Hapo nimetoka. Nataka niongee kuhusu mambo ya Western na Nyanza kidogo. Tumeombana hapa msamaha sisi watu wa Nyanza, OMOSH ONE HOUR usiku wa manane, Songa Songa na nani Kisumu, kama wa Kisumu, sisi ni mabrothers kwa hii bunge.
Kisumu.
Tumesema on Sunday ni siku ya mpira, sio siku ya siasa, na tutatoka hapa kama tumeambatana na masemeji mpaka kwa mpira kule.
Sisi kama watu wa Western tukipigwa tutakubali, na pia Nyanza wakipigwa wakubali. Na tukishamaliza mpira, mimi nitaenda ninunue kuku, Omosh anunue samaki, tutabadilishana pale kuonyesha uzalendo. Tengeneza pesa kununua samaki, mimi nitengeneze pesa ya kuku, na ninaamini kuku ndio bei kali.
Na ulete njogoo.
Usiende kuniletea samaki ya 250 na mimi nimenunua kuku 1500.
Hujui bei ya samaki, ongea kwa bei ya kuku. Utauleta samaki.
So sisi kama mashemeji wa watu wa Nyanza tunawapenda. Mwisho nataka niambie watu wa IEBC, raundi hii hata IEBC peo mumama, kwa sababu kile election wanaume ndio wanasimamia na wanawake pia wanakuanga kwa hiyo panel, pia wapee mumama. Na sisi kama Waluya hatutaki kiti ya IEBC,
Kabisa. Sisi pia hatutaki Wajaluo.
hatutaki IEBC kwa sababu hii kiti Msando mkono yake ilienda, Chebukati ndio huyo pesa kwa gunia ameenda, si ako kwa mchanga.
Kabisa.
Sisi kama Waluya na watu wa Nyanza hatutaki lawama.
Kama iko na pesa mingi tupewe.
Hatutaki.
Na nimeona Mr.
Kama iko na pesa mingi tupewe.
Speaker, hii ni kitu ya kusikitisha sana ama maajabu. Nimeona mtoto ana chai, mtoto mwenye ametoka kwa familia ya pesa, ati pia yeye ameapply IEBC. Kumbavu wewe.
Anataka kutangaza
Heshimu miaka yako, heshimu miaka yako.
ule ujama wao.
Na ninaomba ile panel ambayo inafanyia wale watu vetting, muweke hapo pia mama, tujue utamu ya mama, tujue pia mama anaweza akilisha Wakenya jinsi inatakikana. Mwisho kabisa nikisifanya ndio nipewe Omosha ama nani ama songa songa.
Ah, mimi nilikuwa namalizia. Mimi nilikuwa namalizia.
Nataka niambie watu wetu wa Western, watu wetu wa Western,
Dongi wuoyo ka.
Karokibi uwe kakoro.
Dongi wuoyo.
nataka niambie watu wetu wa Western,
Kwani kae na.
George Natembeya, tafadhali ile kazi unafanya ni mzuri.
Saidi.
Na George Natembeya, kila mtu jaribu ili sisi pia Waluya tukue na nyumba yetu. Kukuwa na nyumba ni kumaanisha tukue na chama moja Western, tukue na kingpin moja Western, sio kule Western mara Mudavadi kingpin, Wetangula kingpin, Atwoli kingpin, Oparanya kingpin, Eugene kingpin, Sifuna kingpin, Nuru Okanga kingpin, Peter Salasya kingpin, Aladwa kingpin.
Sifuna, Atwoli, Aladwa.
Pinde manade.
Tunataka George Natembeya uwakilishe Waluya, utuweke pamoja venye watu wa Nyanza wanawakilishwa na Mheshimiwa Honorable Raila Amolo Odinga.
Un gi king
Na Raila Odinga haakilishwi na Nyanza peke yake. Raila Odinga anawakilisha Kenya mzima. Venye Ukambani wanawakilishwa na Kalonzo Musyoka, pia sisi Western tunataka George Natembeya ukuwe kingpin wetu in 2027, 2032. Tunataka George Natembeya for president. I rest my case.
NATO is an alliance of watu wa kupigana. North Atlantic Treaty. Waliungana na wakakuja kubomb Libya. Kitu walianza ya kwanza ni kuincite wananchi kwamba kusemeni must go. Must go, must go. Then hao watu time unaincitiwa, the intelligence is very complicated. Wewe unaweza cheka hapa bunge la mwananchi unadhani unafikiria, kumbe you are being incited using other people to think that you are thinking, yet you are not thinking. So what am I saying? What I'm saying is that when Kenya is peaceful, when Kenya is peaceful, you have never seen war. That's why you are happy. You have never seen war. Unaisikiaga kwa redio kwamba Palestina ilipigwa bomu, unaona iko sawa. Unaona kuna mtu anaitwa Al-Shabaab, sijui ako wapi, hiyo nchi yao. Kumbuka hapa hata Somalia kulikuwa na hii must go na hawajawahi recover hadi wa leo. So kitu nawaambia ni zile nilikuwa maoni yao wa viongozi, but my personal opinion, Tunaweza kuwa excited on a euphoria. Umejua euphoria ile ya ku nini hii, ndugu yangu ameniuliza, kwa sababu mkisema must go wote tutashikwa wote, that is called euphoria and that is called inaitwa what is a euphoria yenye ujui nani anakuongoza. Unasikia tu huyo amesema must go na nyinyi mmejibu must go, na ukiuliza kwa nini umesema, kwa sababu ulisikia,
Ati Sam. Sam.
which is very dangerous, especially when you want allow yourself, especially kwa sababu hizi vitu ni rahisi sana.
Brother Sam.
Inaitwa mob psychology. There is something called mob psychology. Mob psychology ni kwamba nimesema saa hii kwamba tupige huyu mtu, wewe bila kufikiria ushampiga. Haya, umechukuliwa umepelekwa pale, ulimpigia nini? Hadi nilisema mimi nimesema nilikuambia umpige. Sasa unagundua kwamba that is mob psychology. So the word must go possibly is mob psychology. Because ukichukua huyu ndugu yangu kwa mfano,
Sam, kuna swali.
ukichukua huyu ndugu yangu ataniuliza.
Baba yetu alikuwa huko Mombasa, kuna venye aliongea, bado tukaendelea kuchanganyikiwa zaidi.
Ako Sudan sahi. Ako Southern Sudan.
Tuko ama tuko. So mimi kama Moses Jakababa one hour, ningependa kuambia serikali ya William Samoei Ruto. Oh, saa hii nimeona kiti ya IEBC iko vacant, na sisi kama watu wa Luo Nyanza, hiyo kiti kama ni pesa mingi tu bado watupewe tu, hatutakataa. Kama ni pesa mingi tupewe, tuta maintain juu tunajua mwenye wao anafanyaga zinafanyika hivyo, wataongea lugha moja.
Ni hao hao.
Serikali ya Kenya, mayouth hawana kazi, watu wamesoma na kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Na saa hii hatuwezi ambiwa ati Kenya kuna pesa. Pesa iko, serikali iko na pesa. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano, tulikuwa tunaambiwa tukienda maandamano in one day Nairobi tumelose sijui ni 2 billion in one day. Imefika wakati pia vijana wetu wenye wamesoma pia waandikwe kazi. Ukiona kijana ameibia mtu, sio kupenda kwake, na pia wenye wako nayo pia we uko nayo, hatujakataa, uko nayo, uko na pesa ya kuenda kwa supermarket kununua kitu.
Ni njaa.
Tembea, enda tu na gari, chukua gari, enda nayo. Mtu anaona wewe umebeba Naivas, amekuona siku ya kwanza umepiga tu, amekaa tu hapo.
Na ako na njaa. Na unamdharau. Hapo.
Omera dong seche miwuo talo
Ah, no. Dwaru.
koso koro warugi
Ah.
donga chungi kando seche miwuoyo
Chwad weche. Rodhelegi. Rodhelegi kwach.
ang' achwad dhogi gumo omera in
Kik igoya.
dong seche miwuo aling' kae
Aber, koro nyon.
marungi.
Kele tigi.
Mr. Speaker, baadaye Wakenya wanaumia. Na saa hii ukiona mtu mwenye ako na 30 years, ukiona sura yake ni kama ako na 80 years. Ako na 80. Yaani sura yake imezeeka kushinda miaka yake.
Imekuwa ngumu sana.
Bwana, kuna bwana serikali, Baba Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto, andikeni watu kazi. Watu wanapata nafasi ya kuenda maandamano juu hawana kazi ya kufanya. Wewe unasema unaibia huko barabara, una hiyo au vijana wanakuibia hawana kazi ya kufanya.
Lakini walisema wanapeleke papers.
Ndio tunasema umeranga anga padi ya dira manya sai kona. Anga goto gino. Nini kwa ngato hii? So ni jamii no kachikile wangi. Ngana ngwa timo ya. Na sio ngana nilikuwa nimekuwa tu hapa.
Awene wene.
No God fumi no mere.
Auo awene wene. Kiki goe.
So wakati tulikuwa tunaenda maandamano, wakati wa maandamano ulikuwa unaambia enda tu, lakini unaweza stukia umepewa fare yako ya kurudi. So vijana wa hivi juu kupenda kwao, serikali ya Kenya, peeni vijana kazi. Watu wamesoma na hakuna kazi. Tuambie jamaa ukweli, sio unakuja hapa kuongea mambo ya ukabila. We mwenyewe familia yako wote wako kazi,
Na ploti.
unakuja bado fumi no mele uteti watu wenyu. Sasa Raila yuko Kenya,
Ako South Sudan.
ameenda South Sudan,